Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Douglas Ministry Channel. Na kabla sijaanza kabisa somo letu leo, nataka tu nikutie moyo kwamba ili uendelee kupata video zangu, jitahidi sana uhakikishe kwamba umesubscribe, alafu gonga ile kengele. Na ile kengele itakusaidia sana, kila ninapotoa video itakuja taarifa kwako. Kwa hiyo utakuwa hupitwi na somo lolote. Kwa hiyo baada ya kusema hilo, leo nataka niongee hasa kuhusu mahitaji ya mume katika ndoa au mahitaji ya mwanamume katika ndoa. Unajua, tumekuwa tukiongea sana juu ya mahitaji ya mwanamke au ya mke katika ndoa, na hivyo wanaume wengi wameachwa kama yatima ambao hawana watu wa kuwatetea. Kwa leo nimejisikia nitaongea juu ya mahitaji ya mwanamume au ya mume katika ndoa. Na wewe mama unayenitazama ambaye una ndoa yako na unataka kuendelea kumtunza mumeo aendelee kudumu katika hiyo ndoa, basi unisikilize kwa makini sana kwa haya mambo ninayokwenda kuongea, kwa sababu mimi ni mwanamume, ni mume pia katika ndoa, tena ndoa ya Kikristo, na ninajua mahitaji ya wanaume kwa sababu pia nimeongea na wanaume wengi ambao ni waume, nimesikia malalamiko yao kwa miaka mingi ambayo nimekuwa nikiwasiliana na watu wenye ndoa mbalimbali. Kwa haya mahitaji, ninaenda kuongea mahitaji 7 ambayo mwanamke ukiyatenda yatakusaidia kudumisha ndoa yako. Na haswa ukiingia katika ulimwengu sasa hivi wa maendeleo, ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu wa teknolojia, na pia hasa ukichukua kwamba wanawake wamekuwa katika harakati za miaka mingi kupambania kuwa na haki sawa katika jamii, ambalo ni jambo zuri, lakini kuna eneo fulani katika Biblia tunapishana kwamba bado mume anabaki kuwa ni kichwa cha familia, anabaki kuwa ni kuhani wa familia. Sasa hilo nalo tutaliongea huko mbele, lakini nataka leo niongee mahitaji 7 ya mwanamume katika ndoa. Kwa naomba unisikilize kwa makini sana, sababu haya yatakwenda kuponya ndoa yako. Sasa hapa ninapoongea, najua kuna waume ambao hizi sifa hizi inaweza kuwa ngumu sana kuzipata kwa sababu kuna matatizo mengine mengi ambayo yanahusika katika ndoa, na somo hili ni gumu sana. Ndio maana watu wengi wanaogopa sana kulizungumzia. Lakini tuchukulie mwanaume wa mume wa wastani ambaye anajiheshimu, anafanya kazi, ana nia ya kutunza familia yake, mke na watoto, ni Mkristo, ni mtu ambaye ana nia njema, lakini anapungukiwa kwa sababu ya kukosa mahitaji muhimu. Sasa tukianza na hilo, tuanze na sifa ya kwanza. Kitu cha kwanza muhimu sana mwanaume anahitaji katika ndoa ni heshima, respect. Mwanaume katika ndoa anahitaji sana heshima, anahitaji sana kuheshimiwa kama kichwa cha familia, kama sehemu ya jamii muhimu, kama kiongozi wa familia. Mwanamume anahitaji sana kuheshimiwa. Ukiangalia kwa mfano katika neno la Mungu, mimi naamini kama Biblia inavyotuongoza, Mungu ndiye aliyetuumba sisi, na hiyo anajua mahitaji yetu kuliko mtu awaye yoyote yule. Kwa hiyo ninaamini Biblia inapoeleza mahitaji ya mwanamume ni sahihi na ndivyo ilivyo, kwa hiyo lazima tuheshimu sana. Ukisoma kwa mfano katika Waefeso mlango wa 5 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, lakini kila mtu ampende mke wake. Unaona hapo inaongelea kila mtu ampende mke wake. Sasa habari ya mke na mahitaji yake, hiyo itakuwa ni kipindi kingine nitakuja kuongelea, na nitakuwa na mke wangu hapa, naye ataeleza kwa upande wake na mimi nitaeleza kwa upande wangu kwa jinsi ambavyo nimeona yeye amekuwa anahitaji au kwa kusikia kwa ndoa zingine. Kwa hiyo ukisoma katika hiyo Waefeso 5:33 inasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Sasa sehemu nayo kazia ni inayofuata, wala mke asikose kumstahi mumewe. Unaona? Haijasema wala mke asikose kumpenda mumewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Kwa hiyo wanaume tunahitaji sana heshima katika ndoa, kuona tunaheshimika, sio kama mabwana, hapana, tunaheshimika tu kama viongozi, tunaheshimika tu kama binadamu, Na hiyo ni moja ya hitaji kubwa sana la mwanamume katika ndoa. Kwa hiyo mama, kama uko kwenye ndoa yako Na unafanya vitu ambavyo vinaondoa ile heshima ya mume wako, inaoleta shida, kwa sababu ni moja ya hitaji ambalo wanaume wanahitaji sana. Kwa mfano, katika ulimwengu wa sasa hivi ambapo ni jambo jema, wamama wamejitahidi sana, wanatoka, wanafanya kazi kama si za ofisini, si za viwandani, wanafanya kazi za kilimo, za biashara ndogo ndogo na hata biashara kubwa, na wengine wana vipato vikubwa kuliko hata waume zao. Sasa hiyo inaweza ikaleta ukakasi ndani ya ndoa, kwamba basi mume akaonekana hana umuhimu katika familia kwa sababu hata kipato chake labda ni kidogo sana. Unaweza kukuta labda kipato cha mume ni 5% ya anachoingiza mke. Kwa hiyo katika eneo hilo kunakuwa na changamoto kubwa zaidi za mume kupata heshima, lakini mke bado unatakiwa umheshimu mumeo, hata kama hutamheshimu kama kwa sababu ya utendaji wake, lakini kuheshimu ile ofisi ya mume ambaye ni Mungu ameiweka hiyo taasisi, kuheshimu ile taasisi ya mume. Kwa hilo ni muhimu sana kuhakikisha. Kwa hiyo hakikisha kila unachokitenda kinalinda heshima ya mume wako mbele ya watoto, mbele ya majirani, mbele ya wageni wanaokuja nyumbani. Jitahidi sana kuhakikisha unalinda, unahifadhi heshima ya mume wako. Usimshushue mbele ya wageni, usimshushue mbele ya watoto, kwa sababu mada utakapofanya vile kama kiongozi inamuondolea ule ujasiri na ule utulivu na ule umakini wa kuendelea kuwa mtoa mashauri na mwelekeza njia katika familia. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda hiyo. Nitatoa mfano mdogo. Kwa mfano, anaweza kuja mgeni, labda katika kuongea mambo mbalimbali, mume wako labda akataja kitu fulani ambacho akawa amekosea, ni kitu kidogo sana. Huna haja ya kumlazimisha kumsaisha mbele ya mgeni na kumshushua. Muache, wacha mazungumzo yaishe, baadaye utamwambia, lakini mume wangu pale uliteleza. Lile eneo sio maili 50, ni maili 49. Sasa hiyo maili moja haina thamani ya wewe kumdhalilisha mmeo mbele ya wageni. Vivyo hivyo mbele ya watoto. Na watoto wakigundua kwamba mama unamheshimu baba, na wao watoto watamheshimu baba. Na wakimheshimu baba, inakuwa faida kwako wewe mama. Naona kuna wake wengi mtoto akimshinda sema ngoja baba yako aje. Kwa nini? Kwa sababu amemuinua baba kwamba ana heshima mbele ya yule mtoto kuliko hata mama anaona pengine mimi anisikilizi. Lakini anapokuwa huna cha kusema ngoja baba yako aje, sababu ulishamharibia heshima, hata watoto watakushinda. Kwa hilo ni la kwanza la muhimu sana. Kumbuka, mwanaume anahitaji respect. Mwanaume hahitaji sana kupendwa, anahitaji heshima. Mke anahitaji kupendwa. Unaona hapo? Ndio maana Biblia mahali pengine inasema mke na amtii mume wake katika kila jambo, kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Linda heshima mume wako. Umeona amevaa kwa namna ambayo labda atadhalilika huko nje, mwambie kwa upendo, bila kumshushua, bila kumcheka, bila kumbeza. Mwambie kwa heshima, ndugu yangu, hii taa imekaa upande, ngoja nikutengeneze. Au unaonaje hiyo rangi ulivyomachisha haviendani, na kushauri mume wangu ukabadilishe shati uvae rangi fulani, labda iendane na viatu. Kwa upendo na kwa heshima. Na atakapoona kuna staha ndani ya yale maelekezo, mwanamume atafuata tu, atafuata. Kwa nimemaliza ile sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, hitaji la pili la mwanamume katika ndoa, kwa Kiingereza wanaita admiration. Admiration kidogo imenipa shida kutafsiri kwa Kiswahili, lakini admiration, unapomwadmire mtu ni kama unamtamani mtu kwa vile anavyofanya vizuri, unamsifia, unamfurahia. Unamfurahia mtu kwa vile anavyofanya vizuri. Kwa hiyo mwanamume anahitaji kufurahiwa kwamba anafanya vizuri au kusifiwa. Je, kimwili ana misuli, ana nguvu za kukulinda wewe kama mke? Je, ana akili nzuri ya kufikiri, ya kubuni vitu? Kwa vitu kama hivi unapoonyesha unamsifu, sema mume wangu bwana kwa ile akija, wewe najua ile utafanya. Wewe nakusifu bwana kwa habari ya hiki, wewe utafanya. Sasa anaposikia ile admiration, mume ndio moja ya mahitaji ya wanaume. Tumeumbwa hivyo, hilo ni hitaji muhimu sana. Uliza mume yote atakwambia Tunapenda sana kusifiwa na wake zetu, na tunataka kama mimi ni mwimbaji, basi mke wangu awe ni fani wangu namba moja, awe ndio ananitunuku mimi kuliko mafanzi wengine wote. Lakini hata kama ulimwengu mzima utanishangilia, alafu mke wangu ananibeza, ninaweza nikakata tamaa. Ndivyo wanaume tulivyo. Tunapenda kuona pia tunakuwa admired au tunafurahiwa kwamba tunafanya yale mahitaji muhimu yanayotakiwa. Swali lingine mwanaume anajiuliza, hivi kweli namtimizia mke wangu mahitaji yanayotazamiwa ya mume kumtimizia mke? Kuna hilo swali kichwani kwetu siku zote. Sasa mke ndio unayeweza kumtia moyo mumeo kwamba na ueleze vitu gani ambavyo unaviona kwa mume wako ambavyo vilikufanya ukakubali kuolewa na yeye na ukawakataa wanaume wengine. Jitahidi kuviweka wazi hivyo vitu. Sema, kama hiki bwana, mimi ndio maana nilikubali kuolewa na wewe kwa sababu niliona jinsi ambavyo una moyo wa nini, wa huruma. Kama hivi nimechoka, umenisaidia, asante mume wangu. Kwa hiyo anapoona unamuadmire au unamfurahia kwa vile alivyotenda na unaonyesha shukurani na unamsifia, basi mume atadumu pale. Lakini unapomdharau na kumshushua, bahati mbaya akatokea msichana mwingine mzuri ambaye akamuonyesha ile heshima. Wewe usipompa hiyo admiration akapewa huko kazini, ndio unaona watu wanaanza kuwa na mchepuko na mpango wa kando, kwa sababu akifika kazini anasifiwa, anaambia amekuja bwana, amekuja king, amekuja mfalme, amekuja bwana, mtu wa kishua, mtu wa kiuhakika, anasifiwa. Anaambia wewe ni smart bwana, anajua ili utapata tu. Kwa hiyo kule anakokuwa admired mtu ndiko anafunguka zaidi. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa wewe uwe namba moja katika kumsifia mume wako na kumfurahia, na ile itamfanya atosheke. Hata akienda kazini huko akisifia, anakumbuka yale ya mke wake. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ambayo ni muhimu sana. Sehemu ya tatu, mume au mwanamume katika ndoa anahitaji amani na utulivu. Amani na nini? Na utulivu. Mwanaume anapotoka kazini au kwenye biashara au shughuli, amechoka, anataka awe na hamu ya kwenda nyumbani kama mahali pa kwenda nini? Kujipanga upya kwa ajili ya mapambano ya kesho yake au ya wiki inayofuata. Anahitaji nyumbani kama ni mahali pa kuosha silaha. Unajua katika vita kuna kipindi wanaita retreat, wanasimamisha vita kwa muda, wanarudi kwenye eneo ambalo wanaenda kujipanga upya, wanasafisha bunduki, wanaweka risasi upya ndani, wanazipanga vizuri, alafu vita vinaendelea. Kwa hiyo nyumbani mume anategemea kuwa kama ni mahali pa nini? Pa makimbilio, pa mapumziko na amani. Akifika pale anaweza hata akatoa vinavyohoro vilivyo moyoni akamshirikisha mke wake. Halafu si lazima mke utatue, unaweza tu ukamwambia pole, nitakuombea mume wangu, Mungu yuko pamoja na wewe, tutavuka. Halafu anajipanga upya kwa ajili ya siku inayofuata. Sasa nyumba nyingi haziwi mahali pa amani na utulivu. Kwa hiyo wanaume wengi wanachelewa hata kurudi nyumbani. Akienda maeneo mengine huko kwa jirani, kwa marafiki, akitembea anapokelewa vizuri, anapewa remote, angalia kitu unachopenda kwenye TV, utakunywa soda gani, analetewa, hasumbuliwi maswali swali ya ajabu. Muona mtu anakwambia naenda kwa rafiki yangu nitarudi, au nilikuwa kwa rafiki yangu tunazungumza, ndio nimechelewa huko mke wangu. Ukiona hivyo, hiyo ni dalili, ni red flag ya kwamba kuna tatizo tayari katika mume wako, kwamba anaona nyumbani si mahali pa amani na utulivu. Unaona eh? Na mume ukisoma kwa mfano, ngoja nisome Mithali 21:19, afu nitakuja nikwambie kitu kingine ambacho mume pia kinamkera sana anapokuja nyumbani. Mithali 21:19, neno la Mungu linasema, afadhali kuishi jangwani kuliko na mke mgomvi na msumbufu. Kwa unaona hapa pia mwanaume anataka mwanamke ambaye ni mwenye shukurani, mtulivu. Mpe mwanaume nafasi ya kutulia, aweze kupanga upya mawazo yake. Wengine wanachanganyika kazini, wanachanganyiwa mawazo kazini. Anahitaji kutulia, apange upya mawazo kwa ajili ya familia kesho inayokuja. Kwa Biblia inasema afadhali kuishi jangwani kuliko na mke mgomvi na msumbufu. Hebu fikiria huo ulinganisho kwamba eti jangwani ambako hakuna maji, hakuna mimea, ni vumbi tu na jua kali, hakuna chakula, labda ni cha shida. Mtu ni afadhali kuwa kule, yani kule kuna raha zaidi kuliko kuwa ndani ya nyumba ya hata kama ni ya thamani na makochi na ma TV na nini, lakini ukawa na mke mgomvi au mke msumbufu. Ukifika tu maswali yanaanza. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa nusu saa? Hujakaa vizuri? Mbona unijibu? Au una kiburi? Au umepata mwanamke wa nje? Pesa ziko wapi? Mbona hata mke wangu hujanipokea hata mkoba, basi tukae tu. Wewe bwana una wanawake zako huko nje. Ndio maana umechelewa. Kwa hiyo mwanaume akishaona hivyo, akishakumbuka tu ile ametoka kazini, anasema Mungu wangu, ngoja niende kwa rafiki yangu nikasome gazeti kule, nicheue fadhaa nilizonazo na masumbufu ya siku, nikitulia sasa ndio niende nyumbani. Kwa hiyo nyumbani panakuwa sio tena mahali pa kujipanga upya. Halafu lingine, uwe mke kwa mume wako, usiwe mama yake. Lakini wake wengi wamegeuka kuwa mama za waume zao. Unanisikia kwa makini hapo? Wanawake wengi wamegeuka kuwa mama za waume badala ya kuwa wake. Mama, mtoto akirudi nyumbani, ulikuwa wapi? Mbona umechafuka? Mbona umechelewa? Mbona unakula kwa haraka? Mbona umenyamaza tu? Unaona, anafokewa na kuambia mwanaume gani wewe? Unaenda kwa marafiki ndio uje kwangu. Unaona? Kwa hiyo anashushuliwa mpaka anaona kama ni jehanamu, ni heri ningekwenda nikajifiche jangwani. Sasa si heri hata huyo anaenda kwa rafiki basi. Mwingine angeenda jangwani huko akafie huko. Wake katika familia mwe waangalifu, kwa sababu mume hahitaji mama mwingine. Hakuoa mama, ameoa mke. Sawa eh? Kwa hilo nalo ni muhimu sana. Kama Biblia inavyosema, afadhali kuishi jangwani kuliko kukaa na mke mgomvi na msumbufu, basi hiyo ni hatari. Kwa hiyo nikupe kisa kimoja. Kuna inaweza kuwa cha kutunga kiki na somo kwamba huyu mama alikuwa kila mume akirudi jioni anachukua koti lake anaanza kunusanusa ama kuna harufu ya marashi ya labda alikumbatiana na wanawake wengine huko kazini, mara anakuta kaunywele, basi anasema ulikuwa bila na wanaume, angalia nao kuna unywele kwenye koti. Sasa huyu mume ni kweli labda alikuwa si mwaminifu, maana anasifiwa huko kazini. Sasa akaamua kuacha, akaamua niache nisimame. Sasa alivyoacha, mke kuja kuangalia koti, hakuti marashi, hakuti nywele za wanawake, akaanza kulia zaidi. Nini? Sasa umeanza kutembea na vikongwe hata hawana nywele, vipara. Ndio maana sijaona nywele. Kwa unaweza ukaona mwanamke msumbufu, hata mume akijirekebisha vipi, wakati mwingine bado ni shida tu. Ukishakuwa unasikiza majungu ya nje, shetani atatengeneza kila kitu kifanane ni dhambi mume wako ametenda. Nakumbuka kuna mdogo wangu mmoja, nafikiri labda ataangalia TV kama atakumbuka. Kuna wakati alipita tu njiani akiwa na mdogo wetu mwingine wa kiume, tuseme akiwa na kakake, na pande la mtu. Sasa walipopita watu walipoona tu wakaenda kumwambia mume wake kwamba tumemwona fulani na pande la mwanaume bwana wanapita, kwa maana labda ana mpenzi. Unaona, kumbe ni ndugu yake. Kwa hiyo hii inatakiwa tuwe waangalifu sana, kwamba tusiwe tunasikiliza majungu huku na huku na huku. Si vibaya kusikia, lakini pia unahitaji hekima kuchunguza na kufuatilia jambo, na zaidi muombe mume wako, badala ya kuwa unampekua kila akifika, unampekua na kumsongonyoa mpaka haoni amani wala utulivu kukaa nyumbani. Na usipoendelea kujirekebisha, atapata mahali anapata amani, atachelewa kuja nyumbani na hatimaye atahamia kule. Hata kama ameokoka, bado tuko katika mwili, bado tuko katika mwili ndugu zangu. Tena nyumba za waliookoka ndio tuwe waangalifu sana, kwa sababu wake wengi wamekuwa na viburi wa kusema si ameokoka bana, hawezi kwenda nje, Mungu atampiga, wala sina haja ya kukazana, najua ni mimi mwenyewe tu. Unaona, Bwana atamshughulikia. Wanaharibika, wanaharibika. Tutakuja siku tuongee mambo machafu yanayofanyika kwenye ndoa, waume wanawafanyia wake zao.
Kwa sababu ya kukosa haya maadili na kufuata neno la Mungu. Kwa hiyo tunahitaji mume apate neno, apate amani na utulivu anapokuja kutoka kazini. Sawa, apate amani na utulivu. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya kuongea hizi sifa, mahitaji matatu ya mwanamume katika ndoa au ya mume katika ndoa, nitakwenda kuahirisha hiki kipindi na nitakuletea awamu ya pili ambapo nitaongea mahitaji mengine manne ya mume katika ndoa ili kujumlisha mahitaji 7 kama nilivyokuahidi hapo mwanzoni. Kwa hiyo kufikia hapo, asante sana, kwa heri na Mungu akubariki. Lakini usisahau kusubscribe na kugonga kengele ili ya kwamba nitakapotoa hiyo video sehemu ya pili usiikose. Hadi kufikia hapo, Mungu akubariki, kwa heri.